Kijana kamoja kalikuwa na kasista, wakaenda kutembelea shosho yake ushago, walikuwa wamefunga shule. Walipoenda ni mama ya mama yake, sasa unaona ni shosho yake. Kijana wakicheza na kasista kake by mistake, kijana akagonga bata ya shosho yake na hizi bata unajua duck, akaigonga na nini, akaigonga na mpira na ikakufa. Ilipokufa kijana akaamua ni aje, tuache tufiche hii bata, tuende tufiche hii bata. Lakini akaambia sister yake, "Aki no sister, usiniseme." Sister kakamwambia ni aje, ni sawa, sitakusema. Sasa alisema sitakusema, ikakuwa ni sawa. Sasa walipokaa kasichana kakaambiwa na shosho yake, kwa sababu kakisichana ndio kalikuwa kakubwa, kalikuwa na kitu miaka 13, kakijana kalikuwa na miaka 11. Kijana akaambia shosho akaambia kasichana aje, "Joy, enda uoshe vyombo." Joy, tupea kakijana jina Brayo. Sina ugomvi na jina Brayo, ni tuseme tu by example. Joy akaambiwa, "Joy ni aje, we Joy, enda uoshe vyombo." Joy akaambia Brayo, "We Brayo, fanya hivi, enda uoshe vyombo. Na kama hutaosha hizo vyombo, nitaambia shosho uliua bata yake." Kijana akasema, "Ah, ni sawa." Akaambia kasichana kakaambia shosho yake, "Shosho, Brayo amesema ataenda kuosha." Shosho akashindwa, "Brayo, kwani siku hizi umekuwa mzuri aje? Kwanza umeanza kukubali mpaka kuoshanga vyombo." Brayo akaenda akaosha. Haya, ikafika masaa ya lunch. Joy akaambiwa, "Joy, enda uoshe, enda upike lunch." Joy akaambia Brayo, "Brayo, utaenda kupika lunch ama niambia shosho uliua bata yake?" Akamwambia, "Hey, shosho." Ah, kakakubali. Joy kakaambia shosho, "Shosho, Brayo amekubali kwenda kupika lunch." Ahi, shosho akauliza, "Kwani siku hizi Brayo umekuwa mzuri aje na huku unakubali kufanya kitu?" Ikafika mahali Shosho akatuma Joy duka. "Joy, chukua pesa ziko hapo, ukimbie kwa duka, uende unichukulie kitu." Joy kakaambia Brayo, "Brayo, hebu ende utumwe na shosho duka." Brayo akamwambia, "Kwani kila kitu unanifanyia, kwani kila kitu sisi mimi sasa ndio nitakuwa nafanya, kwani wewe utakuwa unafanya kitu?" Joy akamwambia, "Kumbuka uliua bata ya shosho. Hebu enda nini, enda utumwe duka. Na kama hutaenda nitaambia shosho uliua bata yake." He, kijana within 3 4 days akasikia mimi nitakufa sasa. Hakuna kitu sister yangu ananisaidianga. Hakuna kitu sister yangu anaambianga na shosho siku hizi afanya anafanya. Akaamua ni aje? Sasa mimi nitaenda nitoboe siri, niache kuteseka ndani. Kijana akaenda akapata shosho yake, akamwambia, "Shosho, mimi nimekuja kusema sorry." "Umekuja kusema sorry kwa nini?" "Mimi juzi niliua bata yako by mistake. Na nilipoiua by mistake tukua na sister yangu tukaenda tukaitupa huko kwa shamba. Mimi nimekuja kusema sorry." Shosho akamwambia, "Acha nikwambie. Mimi nilikuwa najua wewe ndio uliua hiyo bata. Nilikuwa najua wewe ndio uliua bata." Kijana akamuuliza, "Ulijua aje?" Akamwambia, "Hiyo siku mkicheza hata na mpira hata ukigonga hiyo bata, nilikuwa kwa dirisha na nilikuchungulia na nikaona. Na nilikaona umeua na Joy venye mliongea na nimekuwa nikiona venye Joy amekuwa kikutesa lakini singiongea. Sasa kenye ilikuwa kinatuma ninyamaze, nilikuwa najiuliza swali, utakubali kuteswa na sister yako mpaka lini? Vile Joy hata alikuwa anakuambia uoshe vyombo ama akuseme, nilikuwa najua. Kwa hivyo nilikuwa nimeamua ninyamaze ndio nione kama venye ule siku utakubali kuteseka." Kwa hivyo hata wewe mtazamaji wangu leo nimekuja kukuambia. Ile siri umeishi kuweka, either ni mtu alichukua nude zako, either ni mtu anajua siri zako, either ni mtu anajua past zako. Wacha afika mahali, wacha atoboe hiyo siri na ndio uishi maisha mzuri. Sababu ukikubali kuishi kwa utumwa, my friend, utateseka sana. Sababu kama Brayo angekubali kunyamaza, maybe hata angekuja mahali aliyofika mpaka aanze kupigwa manyaunyo na Joy ndio yake siri. Kwa hivyo kama kuna siri unawekewa, usikubali kuteswa nayo tena. Kubali itoboke venye kutaenda kuende.